Leo ndio mwisho wa zile chuki za Khaligraph Jones, lakini pia zile chuki za watu wa Kenya wale ambao waliandama Tanzania kodi za 255 na kuzisema kwamba mziki umelala. Sasa jana usiku kwenye tuzo za Trace Awards ama Trace Music Award zimeweza kututambulisha kwamba kati ya Kenya ama Bongo nani mkali. Yes, hapa namzungumzia mwanamuziki kutoka Tanzania lakini pia star wa muziki Afrika Nasibu Abdul Diamond Platnumz ambaye jana ametuwakilisha vyema na kupeperusha bendera ya Tanzania tena kwa mara nyingine baada ya King Kiba kuipeperusha pale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kwenye siku ya ufunguzi wa AFL. Hapa namaanisha African Super League. Michuano ambayo ilimkaribisha rais wa FIFA Gianni Infantino, lakini pia Arsene Wenger ambaye alikuwa na share pale katika klabu ya Arsenal Emirates, nazungumzia pale jijini London. Lakini pia ukumbuke kwamba katika michuano hiyo dunia nzima ilikuwa ikitazama. King Kiba akaweza kupeperusha bendera ya Tanzania kwa performance nzuri sana ambayo alifanya pale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Haijaishia hapo, leo tena habari njema ni kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz ameweza kupeperusha bendera ya 255 baada ya kushinda tuzo ya mwanamuziki bora kutoka East Africa, yaani katika wasanii wote kutoka ukanda wa Afrika Mashariki Nasibu Abduli Diamond Platnumz ndiye ambaye amechukua tuzo ya msanii bora wa East Africa, yaani msanii bora wa Afrika Mashariki. Imagine Khaligraph Jones kutoka nchini Kenya, yeye alimsema vibaya Nasibu na kusema kwamba Watanzania bado tuko chini, lakini this time tumeona tayari Diamond Platnumz ameweza kutuwakilisha vyema, lakini vile vile King Kiba yesterday, I mean, siku ya ufunguzi wa AFL ameweza pia kutuwakilisha vyema na kuonyesha kwamba Tanzania bado tuko juu. Sasa tuzo ambayo ameshinda Nasibu Abduli ni tuzo ambayo alikuwa ameweka kinyang'anyia, ama wapinzani wake walikuwa ni wasanii ambao ni Khaligraph Jones, lakini pia alikuwepo Azawi Zuchu ambaye pia ni msanii wa WCB, yuko chini ya record label ya ambayo inamilikiwa na mwanamuziki Diamond Platnumz, lakini pia alikuwepo Nadia Mukami, Khaligraph Jones pamoja na Zuchu ni wanamuziki ambao wamedondoshwa chini na Nasibu Abdul Diamond Platnumz. Bila shaka kwa upande wa Zuchu ni shangwe tu kwa sababu aliyeshinda ni bosi, lakini pia aliyeshinda naweza nikasema ni mpe malizie hapo. Of course yes, kwa Zuchu itakuwa ni shangwe, lakini kikubwa ni kwamba sasa nadhani Wakenya tumewafunga midomo na hii ni proud of Tanzania. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan of course atakuwa na proud kwa hiki kitu ambacho kinaendelea kwa sanaa ya muziki wa Bongo Flava. Mimi nikwambie kwa taarifa zingine unaweza kuendelea kusubscribe media yetu ya Bwigane TV kwa ajili ya kupata update za kila wakati.